Aina ya pili ya mapenzi ya Mungu ni mapenzi ya Mungu yaliyofunuliwa. Mapenzi ya Mungu yaliyofunuliwa. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 3. Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Mstari wa 4. Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Anasema haya ndiyo mapenzi ya Mungu. Hayo mambo yameshafunuliwa. Kwa hiyo usipoteze muda kwenda kuyaomba yawe tofauti. Kwamba Bwana ni kweli umesema, lakini mimi naomba kwa kweli uniruhusu. Wewe utakuwa unataka kwenda jehanamu. Hayo ni mapenzi ya Mungu yaliyofunuliwa, revealed will of God. Yanapokuwa mapenzi ya Mungu namna hiyo, na haya yanajumlisha kwa mfano kwa wakati ule Agano la Kale na hata sasa mambo ya kama zile amri 10 na kadhalika. Hayo yamekwishafunuliwa, usimuulize Mungu juu ya hilo jambo. Jukumu lako wewe ni kutii. Unapofanya maombi juu ya mambo ya mapenzi ya Mungu yaliyofunuliwa, ni kuomba tu Mungu akupe neema. Mengine ni hizo amri na mengine ni baraka kwetu. Kwa mfano, kuna mambo yameshafunuliwa ambayo yako sehemu ya kazi aliyoifanya Yesu msalabani. Ni part of finished work of Christ. Baraka zetu, kwa maana mmeijua neema yake Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yetu ingawa alikuwa tajiri, ili sisi tupate kuwa matajiri kwa masikini wake. Hiyo iko revealed. Suala la kwamba alituhamisha kutoka katika nguvu za giza akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, kwamba sisi hatupaswi kutawaliwa na mapepo na majini na mizimu, iko revealed. Kwa hiyo you don't even have to ask God kwamba Mungu unasemaje hii mizimu ya babu? Mbona ni mizuri hivi, niifukuze kweli wakati ina roho nzuri hivi? Ni jukumu lako, ni uamuzi wako, lakini Mungu ameshakuonyesha, amekutoa huko. Hauko chini ya mizimu. Hakuna mzimu wala jini wala pepo mwenye nguvu za kutosha kukutawala wewe uliye ndani ya Kristo Yesu. Hayupo hata mmoja. Kwa hiyo kuna mapenzi ya Mungu yaliyofunuliwa. Jukumu letu sisi ama ni kutii kama ni amri, ama ni kupokea tu hizo baraka, kuishi sawa na hizo baraka. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yote inajumuishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa suala la upendo hiyo, usiseme kwa kweli, kwa kweli mimi Mungu utanisamehe fulani huyu siwezi kumpenda. Unaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Amesema usiue, usiue, usijaribu, barikini wala msilaani. Sasa hayo ni mapenzi ya Mungu yote ambayo yako revealed katika maandiko ni mazuri. Biblia inasema kwamba ni mema, ni makamilifu na yanampendeza Mungu.